Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji, pia msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News. Leo ni Jumanne ya tarehe Disemba 3 mwaka huu wa 2024. Ninayewakaribisha studioni ni mimi Msekedide. Nini tumewaandalia leo? Hali ya wasiwasi yaendelea kutanda maeneo ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wapiganaji wa M23 katika maeneo ya mkoa wa Kivu Kaskazini ambao wanaungwa mkono na RDF jeshi la Rwanda, pia wale wa Kanali muasi Michel Makanika na Sematama kupitia makundi yao ya Twirwaneho, Android, pia waasi wa Burundi wa Red Tabara ambao wote hao wanaungwa mkono na jeshi la Rwanda RDF, waendelea kushambulia jeshi la taifa FARDC kwenye maeneo mbalimbali kuanza mkoa wa Kivu ya Kaskazini katika maeneo ya wilaya ya Lubero, Walikale na Masisi kwa leo, bila ya kuwasahau kuwashambulia wazalendo ambao ni washirika wa jeshi la taifa. Upande mwingine ni huko mkoani Kivu ya Kusini kwenye milima mirefu na mifupi ya tarafa la Fizi na Mwenga. Nini kinachopangwa na nini kinachoendelea hivi sasa? Kwanza kabisa tuanze na maeneo ya Kivu ya Kaskazini, maeneo ambayo M23 na RDF pamoja na AFC washambulia jeshi la taifa na wazalendo sehemu za Matembe na maeneo mengine wilayani Lubero, huku twaambiwa kwamba M23 na washirika wao wameweza kupoteza watu na vifaa vingi, wala hawakufanyikiwa kuwaondoa FARDC na wazalendo kwenye ngome zao. Ikiwa hayo hayatoshi, huko mkoani Kivu ya Kaskazini, mkoani Kivu ya Kusini vile vile ndani ya sekta ya Itombwe tarafani Mwenga, jeshi la taifa FARDC laingia ndani ya mtego wa Wanyarwanda walio waotea. Kulikoni? Basi tunajiunga na mwenyekiti wa kamati ya vijana ndani ya sekta hiyo ya Itombwe aliyetupatia picha ya mambo kama ilivyokuwa Jumanne leo hii ya tarehe Disemba 3 mwaka wa 2024. Hata vile vile akaweza kukumbusha yaliyotokea siku chache zilizopita. Bwana Lewis, karibu kwa udondozi wako.
Jambo bwana mtangazaji, kwa majina naitwa Mfariji Lewis, nikiwa mkuu kiongozi wa vijana ndani ya sekta ya Itombwe. Ni kweli hali ya usalama imekwenda kusuasua tu tangu tariki 26 za mwezi wa 11 uliopita mwaka huu tunao mpaka sasa tariki 3 mwezi wa 12 huu Disemba tunao, hali ya usalama yaendelea kusuasua kabisa. Ni kweli jeshi ya taifa ilikuwa ikitoka katika eneo za Minembwe wakijielekeza katika sekta ya Itombwe hapa makao ya Mikenge, na hivyo wamedumbukia katika mtego wa kundi la Twirwaneho lake Michel Rukunda Makanika pamoja na Sematama ambao walitoroka jeshi, na hivyo kulikuwa vita kabisa mchana mzima, na duru za jeshi tuambia kwamba kuna askari mmoja wa taifa ambaye ameaga dunia na jeraha mbili ambazo zilikuwa hapa kwenye hospital kuu ya Itombwe. Na wakati watu wanaendelea kufuatilia hiyo shambulizi ambazo zinaendelea kutegwa na waasi wa Makanika, tariki 1 ilikuwa ni siku ya Mungu. Watu ambao walikuwa wakitoka sokoni hapa Mikenge kujielekeza makao makuu ya sekta ya Itombwe pale Kipupu walikwenda pia nao kudumbukia katika mtego wao wahalifu tu, walikuwa kwenye pikipiki na hivyo wakapigwa masasi. Mwendesha pikipiki amepata majeraha ya kuvunjwa mkono wa kushoto, na hao abiria wote wawili walipata masasi na wakafariki, hali ambayo imeendelesha kabisa kuleta hofu sana na kupunguza uaminifu kati ya makabila, huku wengi wanaanza kushotana vidole kwamba au waasi wa Makanika wakiwa ni wa kabila la Kinyamulenge, na hivyo makabila mengine hawana tena confiance nao, na hiyo imekwenda kabisa kupunguza. Tuwaambishe kwamba hayo yote yamekwenda kutokea wakati kwenye mtandao kunaonekana kunaendelea mahabari mingi ya kusema maaudio za kusema kwamba au Twirwaneho Gumino ambao wanaongozwa naye Rukunda Michel Makanika ambaye ni muasi wa jeshi ya taifa wamekwenda kufanya ngombe zao kuu pale Bijabo, wakiendelea kufunza vijana wa kutoka Minembwe na sehemu zingine ili kuwafunza mafunzo ya kijeshi, na tuna taarifa kwamba formation hiyo imekaribia labda kufika mwisho, na huku wanaanza sasa kufanya mapratiki pale ya kumaliza teori kule Bijabo, Na huku wanasema kwamba wana vijiji ambao wamekwenda kuvitaja ikiwa kijiji cha Mikenge, Kipupu, kijiji cha pale Tubangwa, Kipombo na maeneo mengine sijui upande wa mto Elila tukiingia katika tarafa la Fizi kwenye groupment ya Balala Nord wanataja Kitasha, Sangani, na hiyo mtangazaji inakwenda kabisa kupunguza hiyo uhusiano kati ya makabila, huku wakisema kama makabila mengine yamekwenda kuitika mwito wa mkuu wetu wa nchi, rais wetu Felix Antoine Tshisekedi, ya kusema kwamba wale wote ambao wanaendelea kupigania nchi waje wajiunge pamoja na jeshi ya taifa ili wapiganishe adui ambaye amekwenda kutusonga kutoka nchi jirani ya Rwanda. Lakini sasa hawa ambao ni vikundi vyenye kushika silaha vya wenzetu wa Wanyamulenge, mpaka sasa hatujajua position ama wao wanasema nini, na hao wamekwenda kutia attack ama kushambulia jeshi ya taifa, wameshambulia wazalendo, wanashambulia wa raia wa zingine makabila, Wafuleru, Wanyindu, Wabembe, Washi na Warega. Niyo kabisa imeleta hofu sana sana kabisa katika sekta ya Itombwe kwa leo, na hiyo kabisa hatujui kutakuwa nini. Na kwetu kama vile vijana na raia yote ya sekta ya Itombwe, tunakwenda kuomba raia wote wa sekta ya Itombwe kwa upekee na milima mirefu ya Fizi, Uvira na Mwenga kwa ujumla kuwa mtu umoja kabisa na kupiganisha wale wote ambao ni maadui wanaendelea kushambulia eneo zetu. Pili, tumekwenda kutaja tu kwa raia yote ya sekta ya Itombwe kwa upekee na milima mirefu kwa ujumla kujiunga pamoja kusaidia kabisa na kusapoti jeshi letu la FARDC pamoja na wazalendo, ili pamoja tusaidiane kuwaonesha manjia, kupana habari kwa haraka, ili tuangalie kama huyo adui ambaye amekuwa mgongoni mwetu asije akatuangamizie raia yetu. Huku pia tuendelea kutoa recommandation zetu ama ombi letu kunako government yetu ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tukianzia pale makuu makuu ya tarafa letu Mwenga, tukiambia administrator wa Mwenga, tukiangia katika tarafa jirani la Fizi na Uvira, administrator wa Uvira na ule wa Fizi, pamoja na jimbo letu la Kivu Kusini, gavana wetu pia hata kunako jimbo letu pale makao makuu ya Kinshasa, ni kwamba wangesaidia, wasaidie kwa haraka sana kuangalia namna gani mbinu za usalama ili kutafuta usalama wa raia na mali zao, na pia kuangalia namna gani wanaweza kumaliza hii chanzo, kwani ni kitu ambacho kinakuwa sasa vile kikikomala komala kikomala komala, na huku tuna hofu kama inaweza kutuletea maafa mengi huku, kwani tayari tunasikia kama jeshi la M23 limekuwa katika milima hii na hivyo inaweza kutuletea hasara sana. Huku tukiomba pia hata kunako mashirika za kiutu na kuendelesha kabisa kujua kutoa msaada wowote ule wa chakula, wa dawa, kwani raia wengi wamekwenda kuyaacha maskani yao na kuingia kunako eneo zingine ambazo wanaweza pata usalama, na huku huduma za kiafya na zile za chakula na kiutu zinahitajika huku tuangalie kama eneo linaweza kupata msaada kupitia hizi lalamiko. Ni kwamba ni hayo kabisa, bwana mtangazaji, tunaweza kabisa government kwa haraka sana kutusaidia na kuangalia namna gani eneo linaweza kupata usalama. Ni kweli hali ya kutembea tu, kuna njia fulani hivi hakuna raia, kuna raia kabisa anaweza kutembea, na labda wana raia wanatembea zingine maeneo wakitembea na hofu, na hiyo ni hoga sana. Tujulishe kwamba tu haya yote yamekwenda kujiri katika kijiji cha Kalingi, tuko ndani ya sekta ya Itombwe. Hapa Mikenge ni ndani ya sekta ya Itombwe, groupment ya Bashimukinji ya kwanza, lakini katika sekta ya Itombwe pia tu hiyo groupment ya Bashimunyaka na Bashimwenda, kundi hilo la Red Tabara pia ambao ni wamoja wa washirika wa hawa wa M23 na Twirwaneho na huyu Ngumino wanaendelea kupambana sana kila siku kila ukicha katika eneo hizo, na wamekimbilia katika msitu wa Itombwe huku vikosi vya Mheshimiwa Jemadari kutoka wa wazalendo Yakutumba Amuri ndio wanaendelea kupambana na hao. Lakini mshangao ni kwamba bwana mtangazaji, EAC ambao ni majeshi kutoka ukanda wa maziwa makuu hawaji hapana msaada wowote, na huku tuliambiliwa kwamba wao walikuja ni kusaidia, ni kusaka hao adui kutoka nchi yao ya Burundi, lakini tangu mapambano hao yaanze ya Red Tabara na wazalendo wake jemedari Amuri Yakutumba hakuja kuwa msaada wote wa EAC ama msaada wote wa jeshi la taifa RDC. Tunashindwa kujua ikiwa hiyo siasa ni siasa gani na au ni wazalendo labda hawajakuwa na support, hawajakuwa na msaada wowote, lakini wanaendelea kupambana kwa ajili tu ya kujipigania na kutafuta usalama wa familia zao, huku tukiomba tu pia wangesukuma vikosi hapo na kusaka uadui ambaye amejificha katika hiyo msitu wa Itombwe ambao ni msitu mmoja unajulikana katika hali ya kimataifa, huku wanaendelesha tu kuharibisha mazingira, huku kuwakiua nyama ambazo zimekatazwa na sheria, wanaendelea na sijui hata kuchimba madini, kwani ni nafasi ambayo kuna mito na kuna mali mingi inaonekana kama ni moja ambayo inatuma wanakwenda kutia ngome zao katika hiyo msitu ya Itombwe. Asante sana. Kwa majina tu ni Mfariji Lewisi nikiwa mkuu kiongozi wa vijana ndani ya sekta ya Itombwe.
Na ni kufikia hapo sina cha ziada. Mlikuwa nami Mseke Dide niliyesimamia matangazo ya leo, na kuomba uendelee kuipenda channel yako pendelevu Kuna Nini News. Kabla ya kuondoka, huo ambao huja subscribe, yani kujiabone, naomba basi ufanye hivyo, uweze kulike, uweze kucomment na kushare kwa wengine. Hadi hapa tutakapokutana tena hewani, nasema asante kwa kuandamana nasi.